Karibu sana. Nataka nikufundishe ndoto 10 ambazo ukiota zinaonyesha kuna watu wanakuendea kwa mganga, kuna watu wanakuchawia, kuna watu wanataka kuharibu hatima yako, kuna wachawi wanakufuatilia. Amen. So ndoto 10. Ndoto ya kwanza, ukiota unakimbizwa na mnyama. Amen. Hii sio ndoto nzuri. Hii ni ndoto ya mashambulizi. Maanake kuna watu wanakushambulia kwenye ulimwengu wa roho na hao wanataka kuharibu. Unaweza ukaota ndoto za wanyama mbalimbali, lakini kuna ndoto kama za unakimbizwa na nyati, ng'ombe. Hizi moja kwa moja zinaonyesha wanatumia mlango wa mizimu. Amen. Remember, wachawi wakitaka kukuroga huwa wanatafuta sehemu ya kukuingilia. Kuna watu ambao wana mizimu nyumbani kwao, wanatumiaga mizimu kama milango, kwao wanakuroga kwa kutumia mizimu hiyo hiyo. Amen. So ndoto ya kwanza, kuota unakimbizwa na wanyama, fisi, mbwa, mnyama yoyote yule, ni dalili ya kwamba unafuatiliwa na unashambuliwa kwenye ulimwengu wa roho. So unapaswa kuwa makini. Namba 2, kuota watu wamekuzunguka na wanatisha. Kuna watu wanaota majitu, unaweza kuota ni lirefu halina mwisho. Amen. Dalili ya kwamba kuna watu wanakuzunguka, kuna watu wanafuatilia maisha yako, kuna watu wamekuweka katikati, kuna watu wanataka kuharibu maisha yako. Pengine ni kwa mganga, pengine ni wachawi, pengine ni maroho ya kurithi, pengine ni nguvu zozote za giza. Namba 3, kuota unatokewa na marehemu. Hii ndoto kuwa nayo makini sana. Yaani unaota mtu ambaye alikufa au mtu aliyekufa unaota tena anakufa. Amen. Hii ni dalili ya kwamba kuna kufuatiliwa, unafuatiliwa na roho za giza na mizimu, unafuatiliwa na nguvu za giza kwenye ukoo wako. Maana yake ni nini? Hakunaga mafuatilizi yanayotokea tu bila sababu za msingi. Mara nyingi kuna watu ambao wanakutrack na wanatumia mizimu kama mlango wa kukukamata wewe. Sisi tumeelewana watoto wa Mungu. Kwa hii lazima uelewe pia, ni ya muhimu sana. Lakini namba 4 ni kuota unapigana. Ukiota unapigana ni dalili ya vita. Maanake kuna watu wanajaribu kukuangusha, lakini kuna neema ya Mungu inayokulinda. Ndio maana unaona unapigana. Sasa ni hatari sana unapopigana alafu ukapigwa, au unapigana then umepigwa hakuna msaada. Kuna wengine wanapata neema, unaota unapigana alafu anakuja mtu anakusaidia. Lakini vyote ni vita, maanake wanakufuatilia. Usifikiri wataacha kwa sababu umesaidiwa kwenye ndoto. So unapaswa kuwa makini sana unapoota ndoto za namna hiyo. Amen. Namba 5, kuota umefungwa minyororo. Kuna watu wanaota umefungwa mikono na miguu. Hiyo ni dalili ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho mtu wako wa ndani amekamatwa. So sio jambo la kawaida, maanake kuna watu wanafuatilia, kuna uchawi na uganga unafanyika kwenye maisha yako na wamezuia baadhi ya vitu. Na hii ukiona umefungwa mfano miguu, maana yake ni uchumi. I mean umefungwa mikono, maana yake ni uchumi. Ukifungwa na miguu, maana yake hatua zako. Sasa hii ya miguu ni mbaya zaidi ya mikono. Amen. Kwa sababu unaweza ukafungwa mikono na ukatembea, si ndio? Lakini ukifungwa miguu huwezi ukatembea. Maana yake ukiona minyororo kwenye miguu ni hatua zako. Na hizi ni kazi za kichawi na kiganga. Amen. So hiyo unapaswa kuwa makini. Unaweza ukajiunga kwenye group letu la maombi pia. Lakini namba 6, kuota unazikwa au kufunikwa na udongo. Yaani unajiona mzima lakini wanakufunika. Unazikwa ukiwa mzima au unafunikwa na udongo. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwenye ulimwengu wa roho wanachotaka kufanya ni kuzima kabisa nyota yako, kuzima nafsi yako, kukuzima kabisa, kukupoteza. Unaweza ukawa unaishi maisha sawa, uko hai, lakini mtu wako wa ndani amekamatwa sehemu. Isaya 42:22 inazungumza kwa habari ya kwamba Mungu anasema na nabii wake Isaya, anamwambia watu hawa ambao ni Waisraeli wamenaswa, wamefungwa, wamekamatwa, hao watu wapo kwenye magereza, kwenye mashimo. Lakini reality ni kwamba hawakuwa kwenye mashimo, wala walikuwa wajafu, wala hawakuwa magerezani kwenye ulimwengu wa mwili. Maana yake kwenye unaweza ukawa kumbe unatembea kwenye ulimwengu wa mwili, alafu kwenye ulimwengu wa roho ni mateka. Amen. Kwa hiyo ukiona unazikwa, maana yake kwenye ulimwengu wa roho umeshikiliwa. Nataka nikwambie, adui akikuzuia kwenye ulimwengu wa roho, amezuia matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Lazima uwe makini sana. Ndio maana mtu asiyeujua ulimwengu wa roho, mtu asiyekuwa mtu wa maombi, ni mtu wa kawaida. Nataka nikwambie, watakuchagua kuwa mtu mkubwa sana serikalini, lakini hiyo kazi hutamaliza kwa sababu adui hatakaa kimya. Kuna watu wanachinja ng'ombe na wewe unasema ni Mkristo, lakini huombi, hutoi sadaka.
Kuna watu wanaua watu ili wakae kwenye hicho kiti. Wewe umepata hiyo neema na hausali, maanake watakung'oa. Amen. So lazima uwe mtu wa maombi kweli kweli. Namba 7, kuota ukitembea gizani. Nguvu za giza. Giza ni alama ya upotevu. Giza ni alama ya kuzimu. Nataka nikwambie kuzimu sidhani kama kuna mwanga. I'm telling you. Yes. Ndio maana tunaziita nguvu za giza. So kuota ukitembea gizani, ni dalili ya kwamba unaishi maisha ambayo upo gizani. Yaani unaishi maisha chini ya nguvu za giza. Maanake unaishi chini ya uganga na uchawi. Kuna watu wamekuzuia, kuna watu wanakuchawia. Kwa hiyo unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Amen. Namba 8 ni kuota unavuliwa nguo. Nguo ni utukufu wako, nguo ni baraka zako. So unapoona unaota ndoto unavuliwa nguo, hiyo ni dalili ya kwamba kuna nguvu za giza, kuna uganga na uchawi unafanyika. Lengo lake ni kuondoa ile identity yako, utambulisho wako, kuondoa utukufu wako, kuondoa wewe ni nani, baraka zako. Na ndo kazi ya uchawi. Wachawi kazi yao ni kuondoa baraka au kuzuia baraka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni dalili pia ya kwamba unafuatiliwa na nguvu za kichawi na kiganga. Namba 9, kuota unaoga maji machafu. Maji yananuka vibaya alafu unaoga. Maana yake ni nini? Maana yake unavalishwa ubaya. Maana yake ni kama ambavyo ni maroho mabaya. Maana yake kuna vitu, kwa sababu ndoto ukiota ni ndoto ina definition kwenye ulimwengu wa roho, sio wa mwili. Kwa sababu ni maji machafu na unaoga, maana yake kuna vitu wanakuwekea wale wachawi. Hapa ndo utakuta mtu anachomewa madawa, anatamkiwa maneno mabaya, awe na laana, awe na mikosi, ndo unaota ndoto kama hizi. Amen. Namba 10 ni kuota unakula vyakula visivyojulikana. Yes, hii sio ndoto nzuri. Kama ambavyo chakula kinakupa nguvu za mwili, ukiona unalishwa chakula kwenye ndoto, maana yake wale wachawi wanajaribu kukuconnect kwenye madhabahu zao. Yaani kuna namna wanataka wakupe nguvu, yaani wanataka wazoofishe nguvu zako za kiroho, wanatumia vyakula. Unapokula chakula unaingia kwenye maagano. Mungu anazungumza na Waisraeli, anawaambiaje? Mmekuwa machukizo mbele zangu kwa sababu mlienda kwenye sherehe za Wamoabu, na kwenye zile sherehe mlikula vyakula ambavyo vilitolewa sadaka kwa miungu. Ukiona unalishwa chakula kwenye ndoto, kile chakula lazima kitakuwa kimetoka kwenye madhabahu za miungu, kwenye madhabahu za kichawi na kiganga. Lengo ni nini? Lengo ni kukuharibia. Lengo ni kudhoofisha nguvu zako za kiroho. Lengo ni kukufungamanisha. Kuna maagano ambayo watu wanapitia kupitia ndoto, kupitia chakula. Kama utakuwa umenisikiliza na umenielewa, naitwa Frank Bwenge. Unaweza uka join kwenye group letu la WhatsApp kwa ajili ya mafundisho na maombi pia, na hakika Mungu anaenda kukufungua. Kama unapitia ndoto kama hizi, na kukaribisha sana. Usisahau pia ni digital marketer, maana yake nafundisha watu kuhusiana na biashara za mtandaoni, namna ya kuweka biashara yako mtandaoni, kuikuza, lakini pia tunafanya social media management. Nakukaribisha sana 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 kwa huduma hiyo. Remember, huduma za kiroho zote ni bure, maombezi na vyote ni bure except kwenye digital marketing. Mathayo 10:8 inasema mmepewa bure, toeni bure. So tumepewa kipawa hiki cha kuombea watu bure, cha kuponya watu bure, na hivyo tunatoa bure. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema, mtoto wa Mungu.